Kama unavyoona hivi, lakini issue iko kwenye moyo, au sio mwanangu? Kwani rangi kitu gani bwana?
Rangi sio kitu, mpira.
Kwa hiyo bado tuko na washikaji hapa. Njoo kwa mwanangu anauza jezi hapa kidogo. Oya. Oya.
Hiyo baba.
Inakuaje?
Niambie mwana.
Uhakika?
Ah, uhakika mwana.
Uhakika?
Kama kawaida.
Ngapi unanipa hii ngapi?
Hii inauzwa 35,000 tu, bei ya halali ya GSM yenyewe kabisa.
35. Yenyewe. Yenyewe.
Na ndio maana unaona hapa zinachukuliwa sana.
Imetoka humu?
Imetoka humo humo ndani, ndio maana hata ukiitazama ina kila kitu. Ina kila kitu.
Nionyeshe vizuri.
Na ukiangalia jezi ya Yanga ilivyokuwa bora, unaona kabisa. Yaani ni jezi kweli. Na ndio maana mashabiki wengi wa Yanga wanazichangamkia kwa ajili ya kuvaa kwenye kilele cha mwananchi.
Wewe unauza hapa shabiki wa Yanga?
Ni shabiki wa Yanga kulialia.
Ah, uongo, jezi kwa wapi?
Ni shabiki wa Yanga kulialia.
Tuonyeshe.
Jezi zipo, ipo.
Tuonyeshe shabiki wa Yanga.
Mimi ni shabiki wa Yanga wa kulialia.
Tuonyeshe.
Na ndio maana nakwambia golini nina Diarra, ubavu wa kulia Juma Shabani, kushoto Bryson David, na yani Kibangala na Mwamnyeto, 6 Mukoko, 7 Ucho, 8 na Faitoto, na Makambo Mayele na Yesu hapa kushoto.
Tuonyeshe.
Yanga Afrika hiyo baba.
Hapo kwenye benchi anakaa nani?
Kwenye benchi kuna Dickson Job hapo, kuna Yakuba Soni hapo yupo kwenye benchi hapo.
Okay, sawa.
Kuna Duma.
Hapo anacheza na nani hapo?
Hatari hatari. Tarehe 25 hapo nacheza na Zanaco kwanza tarehe 29.
Hapo anacheza na nani? Mimi nataka hicho kikosi ulichotaja unacheza na nani?
Kikosi hiko sasa ndo tunaua mnyama tarehe 25 hiyo kwenye ngao ya hisani.
Tarehe 25. Una uhakika?
Ndo tunaua mnyama kwenye ngao ya hisani.
Una uhakika?
Uhakika wa asilimia 90.
Unatuahidi nini? Mashabiki wa Yanga wanakuangalia sasa hivi.
Yaani mimi ninachokiahidi kwa mashabiki wa Yanga kwamba msimu huu ni furaha kutokana kwamba kikosi kilichosajiliwa cha msimu huu ni wachezaji kweli.
Okay. Sawa, hapa kwenye ukumbi huu hapa waga mnabebaga watu humu. Manara mnambeba msimu huu?
Anabebwa vibaya mno hiyo tarehe 29 atabebwa vibaya mno, kwa sababu kwanza mapokezi yako umeona yamekuwa makubwa, kwa sababu mtoto alipotea, alafu mtoto karudi nyumbani na hawezi kukataliwa.
Nasikia Manara akatumwa kazi maalum humu.
Hamna
Wewe unabisha nini?
ni maneno ya watu wa upande wa pili, kwa sababu wamepagawa kwamba hawakutegemea kama mtoto atarudi nyumbani.
Wanasema katumwa kazi maalum.
Kwa hiyo wameona mtoto akarudi nyumbani, sasa wamepagawa, wamechanganyikiwa, ndio maana maneno mengi yanawatoka.
Pita pita.
Lakini Manara ni hazina, Manara ni chachu kubwa sana.
Kwani Manara anacheza mangapi? Mbona kama unajipa moyo sana?
Manara achezi namba yoyote, lakini Manara ni mtu wa kuhamasisha sana.
Sasa nini unajipa moyo tuna ushindi?
Na ndio maana hata wenzetu wa upande wa pili sasa hivi wanazimia zimia kuhusu Manara, kwa sababu wanajua kabisa hawana mtu wa kuhamasisha waelekee uwanjani. Huyo Manara alikuwa anawaambia kule kwamba hata ikija Barcelona yenye Xavi yenye Iniesta kwa Mkapa hatoki mtu.
Nyie mnasemaje kama wananchi?
Umeshaona?
Nyie wananchi mnasemaje?
Sasa sisi tunakwambia PSG hiyo PSG yenye Messi, yenye Mbappe, yenye Neymar hapa. Kwa Mkapa hatoki mtu.
Hatoki.
Hatoki mtu.
Hatoki.
Sasa namba na yani Kibangala na Mwamnyeto.
Ndio.
Huyo Messi anatambuka.
Yule wa kuchoma.
Hatari. Wewe. Beki bora ile, beki bora, beki bora.
Okay, sawa. Back to back mara ngapi?
Hiyo mara 10 tunabeba sisi kwa sababu sita Manara kesho ondoka nayo kule, kaileta huku tunajazia na 4 yetu, tunakuwa na 10. Kwa sababu Manara kesho ondoka nazo 6 zile.
Ah, watu.
Na sisi tunajazia 4 tunakuwa tuna 10, kwa sababu wale wanaishia pale pale. Wanaishia pale. Na ndio maana hata ukimsikia kwambia mipango yote ilikuwa inafanyika. Yule bwana Manara sikarudi nyumbani, yote anaijua, na ndio tutakapomtumia vizuri. Na ndio faida ya mtoto kurudi nyumbani. Kwa sababu mipango yote ya kula anaifahamu, na mtoto karudi nyumbani. Kwa hiyo tunaanza naye kwanza tarehe 25 hiyo. Mnyama anakufa za kutosha.
Okay, sawa. Simba wamebomoka.
Hakuna kwa sababu ndio maana ukiangalia wameondoka wachezaji wawili. Wamesajili mpaka sasa wachezaji kibao. Kila unamsajili anakuambia huyu mlisi wa chama, kila unamsajili huyu mlisi wa chama, ameshapagawa. Yaani ameshapagawa wenyewe, yaani wenyewe watoto Swahilini, watoto Swahilini wanasema kabisa uwalo umeshafika wakati wake.
Umeshafika mwisho wake. Sawa ndugu yangu, mimi nashukuru sana my brother.
Umeshafika wakati wake. Asante, asante ndugu, asante, asante.
Shout out sana, endelea kuuza jezi mzee wangu.
Asante ndugu yangu, asante.
Pamoja.
Asante sana.
Ndio. Yes, kama nilivyokuambia tuko makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Young African almaarufu Yanga. Au sio babu?
Timu ya wananchi, timu ya wananchi, ni mwananchi.
Timu ya wewe ni mwananchi. Mambo vipi mzee wangu? Nani naongea naye?
Poa, inakuwaje? Unaongea na Malu hapa, mtoto wa Jangwani.
Malu. Mtoto wa Jangwani mwenyewe, Kariakoo.
Kariakoo ndo nyumbani kwangu, ndo mtaani kwangu.
Okay, sawa. Jumapili tuna kazi tujue. Sababu ile timu yetu ile bado hawajajuana vizuri.
Hamna kazi, hamna kazi, hamna kitu kama hicho.
Sasa kwa kama unaweza ukaona.
Wachezaji wanajuana wote, ma professional wale, asilimia kubwa wametoka sehemu moja, kwa hamna kazi, ni kitendo cha muunganiko tu. Mwalimu anatia mifumo yake, shughuli imeisha.
Oya. Kuna mwanangu mmoja kanambia hii project ya Yanga ya mwaka huu isipokubali wasipochukua ubingwa Yanga kwa project ambayo wameitengeneza wachezaji hawa, anaacha kushabikia mpira.
Ah, huyu atakuwa sio mshabiki wa mpira huyu.
Wewe unasemaje?
Mimi binafsi yangu msimu huu tunachukua ubingwa.
Ikitokea sasa.
Ikitokea
Usituahidi kwa sababu hapa tutakuja kukupiga humu. Ikitokea.
ile itaweza sana mende kaangusha kabati.
Nenda kwenye point ikitokea.
Haiwezi kutokea. Mimi sinakwambia
Oya bwana sijakubaliana. Ikitokea tukashindwa baba.
haiwezekani kushindwa.
Niambie. Bwana kwani msimu uliopita silikuwa hivi hivi?
Msimu uliopita lazima utofautishe na msimu huu. Msimu uliopita zaidi ya asilimia kubwa tuliochukua tumechukua katika vilabu ambavyo ni vya kawaida, sio vile vilabu vikubwa kwa barani Afrika.
Wewe mchezaji gani kutoka klabu kubwa na ukashtuka wewe ukaja Yanga?
Juma Shabani katoka AS Vita.
Katoka wapi? Vita ishapotea.
Vita ipi ishapotea?
Vita ishapotea.
Umesahau kuna mtu kapigwa 5 hapa na vita hiyo hiyo kina Jesus Morocco.
Ile si ya zamani.
Ya zamani ipo, wachezaji si ndio wale wale?
Kwani silikuja humu?
Kwani Juma Shabani si ndio yule yule?
Kwani silikuja taifa?
Au kabadilika? Timu ndio ile ile, wachezaji ndio wale wale kaka.
Jirani alichukua pointi pale msimu uliopita. Ngoja.
Alafu lazima uelewe kitu kimoja, mchezaji kadri muda unavyozidi kwenda mbele anazidi kuimarika kiwango.
Jirani alichukua Sasa ndo hujanipa pointi yako. Ikitokea project haijakubali, wewe kama shabiki wa Yanga unasemaje?
Ndio nakwambiaje? Bwana, isipotokea hivyo,
Isipokubali.
isipokubali, wewe chukua namba yangu utanidai 50,000.
Bwana wewe mimi sitaki hela bwana, mimi sitaki hela yako. Nitakuonea bwana.
Ndio hali ambayo naiweza. Kwani kuahidi kitu ambacho hakiwezekani?
Nitakuonea bwana. Okay sawa. Manara watu wanaulizana mtaani. Kwani Manara anacheza namba ngapi mbona kama mnaona kama message ni Messi? Kelele.
Bwana, mimi naomba nikuulize swali moja.
No.
Samahani lakini naomba nikuulize swali moja. Peter Kenyo inakata anatoka Manchester anaenda Chelsea kwa namba ngapi?
Ndio mimi nimekuuliza wewe.
Ndio maana mimi nimekuuliza swali wewe.
Alafu anayeongea ni shabiki.
Hii ndio asili yetu Waswahili.
Anayeongea ni shabiki, sio mimi bwana.
Kabla hujapewa jibu lazima uulizwe na wewe. Jibu linatokana na jibu.
Anayeongea ni shabiki bwana. Manara anacheza namba ngapi?
Peter Kenyo anatoka Manchester anaenda Chelsea kwa namba ngapi?
Kwani alifanya nini?
Na mashabiki wenyewe si umeona walivyokuwa wanavurugana.
Kwani alifanya nini?
Alifanya nini? Alikuwa ni mtu mmoja mkubwa sana kwa Manchester kwenye utendaji.
Alifanya nini? Kwa maana yeye alikuwa anaendelea kuchukua ubingwa tu.
Maana kwa kuchukua ubingwa ni sawa, lakini mashabiki si walivurugana?
No. Tuje kwenye point yangu.
Sawa.
Manara. Wewe unahisi anaongeza nini?
Manara anaongeza vitu vingi sana katika upande wetu wa klabu ya Yanga. Mwitikio wa mashabiki kuingia uwanjani ni mkubwa sana kwa mtu kama Manara. Ndio maana sio yeye tu kwamba labda mtu anatokea from nowhere kumchukua Manara kumleta Yanga. Management imekaa, uongozi umekaa, wameangalia kwamba timu yetu inaenda kwenye mabadiliko. Na mabadiliko yanahitaji vitu vingi.
Okay.
Ukianzia kwenye ufundi, kwenye upande wa kocha, wachezaji lazima upate wachezaji wenye quality kubwa. Na hata kwenye uongozi vile vile. Kwa unapokuwa na mtu kama Haji kwenye upande wa timu, kwenye upande wa hamasa, ni kweli tunaye mtu kama Nugaz ni mhamasishaji, lakini pia sio mbaya kuongeza na mtu ambaye atakuleteni kitu kikubwa zaidi.
Sawa, sawa. Usiende mbali sana, umeongea. Nasemaje? Kafukuzwa kule.
Kule hajafukuzwa Manara.
Katimuliwa kule.
Manara hajatimuliwa. Mimi nakukatalia kwanza, Manara hajatimuliwa.
Leo jamaa anamtetea bwana, wakati ndio alikuwa mtu wa kwanza kusema kafukuzwa, kafukuzwa.
Mimi binafsi Manara nilikuwa simkubali.
Umeona sasa?
Nilikuwa simkubali kivipi?
Ndio nakuja kwenye pointi yangu.
Nisikilize sasa, unajua nilikuwa simkubali kivipi? Kutokana na Manara alikuwa ni mtu mmoja kwamba alikuwa anatuzu kwa maneno yake. Sio kama nilikuwa simpendi.
Maneno ya shobo yale.
Ana maneno fulani ambayo ni wewe ukimsikiliza lazima kufanya hizo, unaweza ukaacha chakula, ukasusa chakula au ukafanya shughuli zako, lakini uko katika hali ya unyonge.
Sasa wapinzani unawaambiaje?
Wapinzani cha kuambia hao wakae mkao wa kula. Kwa Mkapa kuna mtu atapigwa 10 hapa.
Wewe ulikuwa unasemaje?
Mimi nilikuwa nasema kitu kimoja. Kwa sababu ndugu mwandishi wa habari umemuuliza huyu, ukamuuliza kuhusu Manara, kwani Manara yeye anacheza namba ngapi? Kwani Yanga ni labda nikuulizeni, labda nyinyi mnakuwa waandishi wa habari mnakuwa mnasahau. Wakati John Mula alikopo Yanga alikuwa msemaji, ni afisa habari, alikopo anacheza namba ngapi?
Unaniuliza mimi tena?
Nakuulizeni nyie, Manara yeye ni mhamasishaji na msemaji. Umenielewa? Yanga tumeenda kwenye mabadiliko, tumelizia wote wanachama tunaenda kwenye mabadiliko. Kwa hiyo timu tunaenda kutengeneza timu ile bora ya kisasa kama unavyoona jezi zetu zina quality, zina muonekano, zina mvuto. Hata watu unaona Uingereza wanavaa, Ulaya wanavaa, South Africa wanavaa, Burundi wanavaa. Kutokana na jinsi jezi zilivyokuwa zina quality wa jezi.
Sawa, nisubiri hapo. Bosi, wanasema tunajipa moyo sana, tunajipa moyo sana wakati ligi haijaanza na wale wachezaji bado hawajajuana. Tusiongee maneno mengi sana, tusikane mambo hatujavuka mto.
Leo na matatizo sana, mambo vipi bwana?
Tayari mambo vipi? Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Ijumaa inaendaje shehe wangu?
Namshukuru Allah nimepiga Jumaa salama salimini.
Kabisa tumejitoa, tuna amani kwa sababu tuna ulinzi mkubwa wa Mwenyezi Mungu. Watu wanasema hivyo, wewe unamwambiaje?
Kwanza mimi kwa majina naitwa Hussein almaarufu Mboto, mashabiki wa Yanga penda kuniita Mboto. Nashukuru usajili tumefanya ni mzuri. Mzuri wa hali ya juu, lakini naombea dua wachezaji wangu wa perform.
Okay.
Maana unaweza kufanya usajili mwisho wa siku wachezaji wa Goma likabuma.
Goma likabumu.
Lakini naomba dua kila siku wachezaji wangu wa perform msimu ujao, nina imani wakiperform msimu ujao 2020-22 Yanga Afrika bingwa.
Yes. Bingwa.
Bingwa.
Wewe umeongea kiutaalamu sana.
Naam.
Sasa okay, nakuja kwenye point yangu pale pale. Project inatengenezwa kwa muda mrefu, watu wametumia gharama lakini zinafeli mkuu. Tuje pale kwa mashabiki wa Yanga wanajipa ikifeli, wale ambao labda wanaamini mwaka huu lazima na ikitokea haijatokea vile ambao tunafanyaje? Wewe unawaambia nini mashabiki wangu kama mashabiki wa Yanga?
Kwanza mimi Kwa mashabiki wa Yanga Afrika nawaambia timu ya Yanga Afrika timu ni mpya. Wachezaji umeona kama wametoka sehemu za aina mbalimbali, wachezaji ni wapya na timu ile ni mpya. Kwa mimi hata kama msimu ujao kama Yanga wakikosa ubingwa sitopiga kelele kwa sababu timu ni mpya. Timu inatakiwa ijijenge kama vile umeona upande wa pili wanaitwa Makolokolo FC. Timu yao imejijenga, tumewapa jina jipya.
Mmewapa jina jipya hilo nyie.
Timu yao imejijenga kama umeona walikaa karibu misimu mitano hawajachukua ubingwa aina yote.
Yes.
Kwa hiyo naambia mashabiki wa Yanga Afrika timu hii ni mpya.
Yeah.
Hata kama tukikosa ubingwa msimu ujao hakuna kupiga kelele. Kama ndugu yetu mhamasishaji mwenzetu Haji Sunday Manara, mimi nilikuwa namkubali sana. Mimi toka yupo Simba, mimi nilikuwa mshabiki wake namba 1.
Okay.
Haji angalau alikopo ana maneno, anatuchekua nini, lakini mimi Haji nilikuwa namkubali toka yupo Simba.
Yes.
Alikuwa na maneno sawa, mtoto polo. Ndo mwanetu.
Yeah.
Waswahili wanasema mtoto akikunyea mkono huwezi kukata.
Huwezi kukata. Safisha tu maisha endelee.
Mwanetu kaja Yanga Afrika, tunajenga Yanga ya msimu wa 2021 2022.
Yeah. 22.
Hata kama tukikosa ubingwa mimi sitolaumu. Timu hii ni mpya.
Okay.
Nawaambia mashabiki wa Yanga Afrika timu hii ni mpya. Kwa hiyo tusilaumu uongozi hata kama tukikosa ubingwa, tusilaumu uongozi.
Okay. Wewe ukiwa kama shabiki wa soka Tanzania, mdau, lakini pia shabiki wa Yanga.
Na
Hii Manara kutoka Simba kuja Yanga, najua kuna kitu kinaongezeka kwenye mpira, lakini kitu gani ambacho wasemaji unahisi wanazingua? Kuna namna fulani wanazingua wasemaji bwana. Hawezi kuwa hivi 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 tu. Unasema unaona kwama. Nataka kuisikia kutoka kwako.
kwanza mi kama Manara kutoka Yanga, kutoka Simba kuja Yanga, hilo jambo la kawaida.
Hilo la kawaida. Nataka kujua sasa wanakwama wapi wasemaji.
Wanakwama wasemaji, kila mtu na kipaji chake alichopewa na Mwenyezi Mungu.
Sasa hapo nasikiaje? Yule jamaa yule. Wape salamu. Anatua pale.
Sina uhakika na hilo, ndo kwanza nakusikia wewe.
Ah.
Mimi uhakika na hilo sina.
Shehe, una namba yangu?
Namba yako mimi sina kujua shehe wangu, tunaonana mpirani kila siku. Mimi namba yako ninayo.
Unitext bwana.
Nitakupigia inshallah.
Nakupa siku.
Mimi sijui, ndo kwanza nakusikia wewe.
Uone unaonaje kitokea ile?
Waswahili wanasemaje? Waswahili wana msemo wao. Ugali ukiisha huku unakuja sehemu nyingine, upande wa pili.
Upande wa pili, alafu keki ni kubwa bwana, acha watu wale wazunguke tu.
Ugali nimekwambia, ugali ukiisha huku utahamia upande wa pili, maisha yataenda.
Wape salamu.
Salamu za kuwapa mashabiki wa Yanga wenzangu kuhusiana na Jumapili, tuje kwa wingi uwanjani, tuje tuishangilie timu yetu.
Sharo, mimi nakubali sana wanangu, nimepata details za mashabiki wa klabu ya Yanga bwana. Katika tuje ukweli katika soka Tanzania, mashabiki wa soka Tanzania, mimi nawakubali sana mashabiki wa Yanga. Unajua ni kwa sababu gani? Wale jamaa wakataki tamaa. Yaani mashabiki wa Yanga na wafananisha na mashabiki wa Liverpool na Arsenal.
Mashabiki wa Yanga sio Liverpool na Arsenal. Sema Arsenal.
Arsenal.
Arsenal hata wapige goli 100, wao bado wapo na timu yao.
Bwana, unajua kwa nasema hivi? Bwana, kweli paliyumba yumba, upande wa pili paliyumba, lakini uliona mambo yalivyotokea. Watu wanafukuzana, mara wanakamatana, mara nini. Yanga paliyumba misimu minne, lakini jamaa wako hivi boss. Siku ya mwananchi msimu uliopita walijaa.
Ndio maana sisi katika jezi zetu zimeandikwa daima mbele
Nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
nyuma mwiko. Yaani hata timu ifanye vibaya vipi, sisi tupo katika timu yetu.
Mimi nawakubali wanangu.
Yaani si hata timu labda ishuke daraja, na hata ikishuka daraja tunashuka na timu yetu.
Tunashuka na timu yetu.
Mimi nawakubali wanangu.
Haina noma.
Nakubali sana.
Kwa hiyo haina.